Mtazamaji, baada ya ngoja ngoja ya zaidi ya juma moja baada ya kuteua watu 11 kujiunga na baraza la mawaziri, Rais William Ruto leo ameonekana kuzidi kujaza baraza lake la mawaziri. Mara hii mtazamaji, akionekana kuonyesha kile alichokitaja kama baraza pana la mawaziri. Rais Ruto leo akionekana kujumuisha wandani wa kinara wa upinzani Raila Odinga kwenye serikali yake. Rais Ruto akiwateua wandani wanne wa Raila Odinga kwenye baraza la mawaziri, mwenyekiti wa ODM na mbunge mteule John Mbadi akiteuliwa kushikilia wizara ya Hazina Kuu ya Taifa na Mipango, huku kiongozi wa chache bunge la kitaifa Opiyo Wandayi akipendekezwa kushikilia wizara ya Kawi na Petroli. Naibu kinara wa ODM Wycliffe Oparanya pia akipewa nafasi kwenye serikali ya William Ruto kuwa waziri wa mashirika na ustawi wa biashara ndogo, huku naibu kinara mwenza Hassan Ali Joho akipewa kushikilia wizara ya madini, uchumi wa bahari na maziwa. Rais Ruto pia vilevile akitoa fursa kwa sura mpya kwenye baraza lake kwa kumteua Stella Soi Langat kushikilia usukani kwenye wizara ya Jinsia, Utamaduni na Sanaa. Na kwenye taarifa yake mtazamaji, Rais Ruto pia ameonekana kuwarejesha wandani wake watano waliokuwa mawaziri, japo mara hii kwa wizara tofauti. Rebecca Miano akibadilishwa kwa mara nyingine kutoka uteuzi kuwa mwanasheria mkuu na sasa kuteuliwa waziri wa utalii na wanyama pori. Na aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi sasa akipewa kushikilia wizara ya utumishi wa umma. Salim Mvurya amerejeshwa serikalini na kuondolewa wizara ya madini na sasa akiteuliwa waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda. Naye Kipchumba Murkomen amerejea kuna kuhamishwa kutoka kwa barabara hadi wizara ya vijana na michezo, huku Alfred Mutua akifunga orodha kwa uteuzi wa kuteuliwa waziri wa leba na masuala ya jamii. Na japo rais mtazamaji ameweza kusema kwamba bado anaendelea kuboresha serikali yake, maswali miongoni mwa Wakenya ni kwamba je, rais amezingatia matakwa ya vijana wanaosukuma mabadiliko? Je, rais amezingatia matakwa ya vijana wanaosukuma mabadiliko? Zungumza nami kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag Citizen Nipashe.